Naam, karibu tena. Tunaendelea na mada yetu ya leo kuhusiana na wagombea huru wa kike. Lakini kabla ya kurejea hapa studio, wacha tuelekee katika kaunti ya Meru, tuungane naye mwanahabari wetu Gregory Mureithi anahoji baadhi ya wananchi.
Naam, shukran sana Nimrod. Niko hapa katika kaunti ya Meru, mji wa Nkubu, ambapo nimetangamana na wakaaji kujua, je, wale wanawake ambao waliamua kwenda katika mlengo wa independent ama kuchukua mlengo wa kwenda wakiwa huru katika kinyang'anyiro cha viti mbalimbali kwenye uchaguzi wa tarehe 9 mwezi wa 8, je, wanayo nafasi ya kuweza kuchaguliwa? Na labda niweze kuzungumza na wawili watatu walio katika mji huu wanieleze, je, wanahisi kwamba wale waliokwenda katika mlengo wa kuchukua kuwania wakiwa huru wataweza kuwapiku wale walio kwenye vyama ama vyama vinacheza ulingo gani kwenye kinyang'anyiro hiki? Labda tukianzia na jina na unielezee, je, wale waliamua kwenda uhuru haswa hata wanawake wanayo nafasi ya kuchaguliwa?
Kwa majina naitwa Ng'ino Nthaka na nitaanza kusema wako na uhuru wa kuchaguliwa sana sana wanawake, kwa sababu sisi wapiga kura siku hizi tumechanuka, tunajua hatupigii chama, tunapigia, we are electing a leader, sio ati kuni chama unaenda kupigia. So kuna watapata na watapata viti na tutawapigia.
Naam. Labda tukianza, labda ukaribia hapa kidogo nawe mwenzangu niambie, je, nyinyi mtachagua kulingana na chama ama ni ule hata ule mwenye alienda huru pia anayo nafasi?
Okay, kwa majina naitwa Linus Mugambi. Kwa kuchagua this time round wananchi wamechanuka sana. Tunalenga mtu kulingana na individual capability kwa siasa. Tunaangalia ule mtu ako na development oriented ndio tunachagua. Ukiangalia kwa chama watu wengi wale walikuwa nataka kugombea viti kwa vyama wamefungiwa nje. Sasa tunachagua wale wametoka kwa independent sababu ako capable ya kuendelea na maendeleo. Huyo ndio tunalenga. Kama uko kwa chama na tunaona hauna maendeleo, hatutakuchagua.
Naam, shukran sana. Labda niongee kidogo nini, niongee na mwenzangu hapa, labda kidogo ningependa unieleze. Tunajua kuna ile kivumbi kubwa sana cha vyama. Labda wao uko kwa mlengo huu, uko kwa mlengo huu mwingine. Je, nyinyi kama wananchi, ile milengo ukilinganisha na ule mwenye alienda huru, je, nyinyi mtachagua kulingana na nini?
Mimi naitwa Kalemi Malimali kutoka Nkubu. Kwa pande ya siasa tutachagua, mimi nitachagua mtu individually, si chama. Hata kama hawa kwa Azimio ama UDA, tutaangalia usaidizi wa mtu na vile atatusaidia. Unajua hata nikichagua mtu wa Azimio, mbora ni wa kaunti yangu na ninaona kuna maendeleo amefanya, nitasimama na huyo mtu.
Naam. Kwa hivyo wale haswa hata wanawake, je, mnahisi kwamba ni kwao ni kama tuseme kwa kimombo ni advantage ukiwa pale kama wagombea huru ama itawaadhiri?
Hai, kama pande ya wamama ni muhimu sana. Unajua wamama siku hizi wameshika mambo mingi na wako na kazi mingi ya kufanya. Wamama lazima tuwapigie na tusimame na wamama sana.
Naam. Shukrani sana. Labda dada ukaribia hapa, labda unieleze, je, we hisia zako ni zipi? Kuna wale wenye waliamua kwenda huru, wanayo nafasi hasa ukilinganisha na ile kivumbi cha milengo kilicho hapa nchini?
Kwa jina naitwa Catherine Tabira ama Mama Roni, mimi ni mbiashara wa Nkubu. Mimi naona tutawachagua kulingana na vile tutachagua wale viongozi tunaona wako na uongozi ndani yao na wale watatuongoza vizuri. Hata kama ni wamama tutawashika mkono na tutawachagua.
Labda mnahisi kwamba ile milengo ya kisiasa itawaadhiri kwamba haiko kwa mlengo wowote ule?
Haitatuadhiri kulingana na venye tutawachagua, juu tutachagua wale tunaona wako na vipawa ya kutuongoza vizuri.
Naam. Naam, shukrani sana Nimrod, kama ulivyosikia kwamba wanasema kwamba wao kila wataangalia ni ile utendakazi wa ule mwenye anawania kiti, bali sio ile mlengo ama kile chama alichokuwa nacho. Kwa ndio maana wanasema kwamba hata ule mwenye alichukua mlengo wa kuwa huru pia yeye anayo nafasi ya kuweza kuchaguliwa, bora tu akuwe akona ile maadili mema ya uongozi. Basi kutoka hapa kaunti ya Meru sina la ziada. Jina langu ni Gregory Mureithi.